Bwana, mambo vipi? Asante sana kwa kutazama YouTube channel yetu ya Tanzanian Fundi. Mimi naitwa Power Nyalusi. Kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo sasa ili usikose video zetu amazing. Kwenye video ya leo nataka nikuonyeshe directly jinsi gani unaweza ukascan document yoyote ambayo iko mbele yako. As long as una simu, basi kazi hii unaweza kuifanya. Cha kufanya wewe ni kutazama video hii hadi mwisho, na kama ni mtu mpya unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali bonya alama ya subscribe inapatikana hapo chini ili usikose video zingine zetu amazing ambazo tutakuwa tunaendelea kuziweka hapa ni Tanzanian Fundi. Wacha tuanze video yetu kama ifuatavyo.
So hatua ya kwanza inabidi uipate application ambayo inakwenda kwa jina la CamScanner. Kama hauna CamScanner, link ipo kwenye description hapo chini. Hata mimi mwenyewe sina, kwa hiyo na kuonyesha jinsi gani unaweza uka download CamScanner. So ingia Play Store, kwa sababu CamScanner inapatikana Play Store, then nenda sehemu ya kusearch pale juu, andika jina ambalo mimi nimeandika, lakini najua wewe hautahangaika kwa sababu nimeacha link kwenye description, uta download moja kwa moja. So CamScanner yako ni hii hapa. Ukishafunga CamScanner, bofya sehemu imeandikwa install. Najua wewe si mgeni katika download applications Play Store, so piga install. Ukisha install, wacha i download alafu ifunguke. Okay, sasa baada ya kudownload hii CamScanner utakutana na button ambayo imeandikwa open, utaifungua kama ifuatavyo. Subiri ifunguke then ikupe details za hapa na pale. So hapa imeshafunguka, so utaendelea, utaislide mpaka uone sehemu imeandikwa continue, uta continue au uta click hapa juu kwenye hichi kinani cha cancel hapa, maana hapana kazi yoyote. Aha. Alafu ndio hapo chini pameandikwa use now, piga use now. Sasa hapa pana baadhi ya hizi vitu inabidi uikubalie kwamba inabidi isome mafaili. Utasema ndio, kwa sababu inabidi isome mafaili ili scan vizuri. So uta click okay. Hapa ni mambo ya kulipia lipia, sio vitu gani wanakuambia hii ni trial kwamba unaweza kulipia. Sasa sisi tunatumia free kwa sababu hata free inafanya kazi zote. Unaklika hapo chini pameandikwa no thanks. Haya, baada ya kufika process zote, hapa ndo screen ambayo utakutana nayo kama haujawahi kuscan document yoyote ile. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kuclick kamera inayopatikana hapa chini. Ikumbuke kwamba hii kitu inatumia kamera ya smartphone yako. So hapa pana hii button ya kamera, inabidi you click hiyo button ya kamera ili uanze kuscan document. Kitu cha pili ambacho inabidi uwe nacho, inabidi uwe na hiyo document ambayo unataka kufanyaje, kuiscan. So mimi nitakachokifanya hapa, nitaiclick hiyo document hapo. Nitaiclick hii kamera hapa, then itasema inataka take pictures, utaikubalia, utasema allow. Baada ya hapo moja kwa moja itafungua kamera yenyewe. Aha, so start demo closed. So kamera yangu ndo hii. Kamera yangu si nzuri sana, lakini najua simu yako itakuwa na kamera nzuri. Kwa hiyo nitachotakiwa kifanya ni kuenda kutafuta mahali ambapo nataka ni scan. So kwa mfano hii ndo document ambayo na scan. Ninasogeza kamera hapa, then napiga picha. Ukipiga picha maeneo ya hii kona hapa, aha, una click. Ukishabofya hapa pap, itachukua picha hii hapa. Aha. Baada ya kuchukua picha itaiprocess. Kwa hiyo wewe kama wewe ndio utakuwa unaangalia wapi unataka pascan. Najua hii picha sio nzuri sana kwa sababu ya kamera ambayo natumia. So hizi vitu ni adjustable, unaweza kuadjust kwamba hii document nataka ishie hapa na hapa na hapa. So mimi nataka hii document yangu ishie hapa na hapa. Baada ya hapo nagusa huu mstari huku ulioandikwa next kwenye hii kona. Pia next, maana document yangu itacropiwa namna hiyo, then itaenda huko mbele. Haya, hapa kuna vitu vingi sana vya kuchoose. Unaweza kuselect hivi vitu viko namna hii. So utaangalia tu document yako inaonekanaje vizuri. Kama inaonekana vizuri click hapa, unaangalia kama inaonekana vizuri click hapa, kama inaonekana vizuri kufanya hivi. So unaangalia tu wapi document yako itaonekana vizuri. Baada ya hapo moja kwa moja umeshaipata hii scanned document.
Unachotakiwa ukifanya sasa ni kuishare, yani kumtumia mtu au kama unataka uprint chochote kile ambacho unataka kukifanya ni kuishare. Jinsi gani unaishare ni rahisi. Unarudi nyuma unapiga this kwanza kabla yote unapiga hii tiki hapa. Kama ushamaliza editing zako zote unapiga tiki hapo, then unaacha vitu vyako vionekane namna hii. So kama uzuri wa hii application kwamba ina store na data zako zote ambazo usha scan mara ya kwanza. So kama hii ili scan mara ya kwanza itakuwepo, kama ni scan document ya pili itaonekana hapa, ya tatu itakuwa hapa, zitakuwa zimejaa document nyingi ambazo zipo scanned kama hivyo. Halafu so document ambayo sisi tumeiscan kwa mara ya kwanza ni hii hapa, ni hii hapa. So tukitaka kuishare hii document kama PDF, sisi tunachokifanya tuna click mahali hapa palipoandikwa PDF. So tuna click hapo. Tuna click hii hapa, then tunaenda kwenye hii PDF. Haya, imeshakuwa PDF namna hii. Hapa nasema remove watermark. Ukitaka remove watermark hapa maana yake inabidi ulipie application. So wewe achana nayo tu. Baada ya hapo unaenda mahali pameandikwa share. Share yake ipo hapa juu. Ikumbuke kwamba hii document haionekani vizuri, main reason ni kamera ambayo ninatumia. So wewe kama ukitaka kutumia hii CamScanner, tafuta kamera nzuri. Bila shaka document yako ambayo umescan itakuwa ni nzuri zaidi kuliko hii ambayo inaonekana kwenye hii video. So achana na quality ya kamera. Baada ya hapo click hapo mahali pameandikwa share kwa hii kona. Uklik hii share ndio utaweza kumtumia mtu au kuprint kama kufanya kitu kingine ambacho unataka kukifanye, au kama unataka kumtumia mtu yuko sehemu yoyote anataka aisome, utaishare kama ifuatavyo. So hapa kuna option nyingi za kushare. Unaweza kushare WhatsApp, unaweza kushare Bluetooth, unafanya wewe mwenyewe uchaguzi. Kwa hiyo kama mimi nataka nishare kwenye WhatsApp, nita click hii WhatsApp hapa. Then itaniambia send to. Nadhani process zinazofuata ni rahisi kuzi master kwa sababu ni process za kawaida sana.